Okay, you already know this is Kiswahili TV kutoka Geneva of Africa and always wananiita na ninatambulika kwa jina moja tu, Moni Himself, lakini pia kwenye mitandao ya kijamii utanipata kwa jina hilo hilo moja tu, Moni Himself _TZ. Utakuwa umetisha zaidi kama ukinifollow, of course tunaendelea kuishi poa zaidi kabisa, si ndio? Kuna issue sasa hivi ulimwenguni of course inaendelea kuhusiana na msanii anaitwa Puff Daddy aka P Diddy. Naomba tukae hapa kidogo tumzungumzie who is P Diddy. P Diddy ni nani? Kwa ufupi tu ili tuelewe baadhi ya tips, ili wakati tunasoma taarifa mbalimbali huko duniani zikimuhusu huyu mwamba bana, tuwe tunaelewa kabisa P Diddy jina lake halisi ni nani, alizaliwa wapi, hivyo yani issue zake zilikuwaje, umeona? Sasa watu wengi wanadhani P Diddy ni kijana, ila ukweli P Diddy ni mmoja kati ya wasanii wakongwe zaidi wa hip hop duniani. Umeona? Yani nikisemea hapo namaanisha kwamba umri kidogo umeenda, na ana umri wa miaka 54, amezaliwa mwaka 1969 na ameanza muziki mwaka 1988. P Diddy jina lake halisi ni Sean John Combs na ndiye mmiliki wa lebo maarufu zaidi ulimwenguni ya hip hop maarufu kama Bad Boys Records, ambayo pia inapatikana kule maandishi matatu USA, United States of America. Lakini pia kwa upande mwingine P Diddy mbali na muziki pia ni mfanyabiashara mkubwa na mwanamitindo. Jamani, moja kati ya marapa tajiri zaidi ulimwenguni, akiwa na utajiri wa dola ambao pia zinakadiriwa dola za Kimarekani milioni 600, lakini tukizi translate kwa pesa zetu hizi za madafu, nazungumzia Tanzania shilingi, zinakuja kama zaidi ya trilioni 2. Maona. Lakini moja kati ya wasanii maarufu ambao pia wamewahi kubahatika kufanya kazi na msanii P Diddy kwa muda mrefu au mara nyingi zaidi, kuna Jigga, Jay-Z, kuna Tupac Amaru Shakur, kuna kina Notorious B.I.G. Usher Raymond pia ni moja kati ya wasanii ambao wamebahatika kufanya mara nyingi kazi na Diddy. Faith Evans, Rick Ross, Meek Mill pia DJ Khaled, Justin Bieber, Offset, Cassie, Jennifer Lopez, Fat Joe, kina Burna Boy na wasanii wengine pia ambao wameshawahi kujumuika kufanya kazi mara nyingi sana na msanii huyu au mfanyabiashara huyu P Diddy. Lakini kuhusiana na mambo ambayo pia na harakati zote zinazomkuta mpaka sasa hivi, wengi wameshajitokeza kukiri, ingawa kuna list ambayo pia inaandaliwa na wakili anaitwa Tony, ambaye pia anasema hivi karibuni tutegemee kutaja listi ya wale wote ambao pia alijihusisha nao P Diddy kwenye hayo majanga ambayo mpaka sasa hivi yanaendelea kutikisa ulimwengu wa burudani sasa hivi. Umeona, kimhusisha yeye kwenye masuala ya utekaji wa wadada na kwenda kuwafanyisha vitu ambavyo of course sio vizuri. Umeona? Sasa list ya majina itatajwa, sisi tukae tu tusubiri. Lakini kwa baadhi ya wasanii ambao wameshakwisha kukiri mpaka sasa hivi kujihusisha na hizo harakati za John Combs ni pamoja na Meek Mill. Unajua Meek Mill kashaeka wazi, Justin Bieber pia kashaeka wazi kuhusiana na hizo harakati ambazo pia wao walikuwa wanazifanya chini ya carpet. Lakini pia Cassie ambaye pia alikuwa ni mke wake aliweka wazi pia kuhusiana na hizo harakati ambazo zinaendelea. Kwa ufupi kabisa, nadhani kuna tips kidogo umeweza kuzipata kuhusiana na huyu hapa mwamba kabisa. So endelea kufuatilia taarifa zake, lakini wakati unafuatilia taarifa zake kwenye mitandao ya kijamii, I hope utakuwa unaelewa who is P Diddy kwa ufupi kidogo, si ndio? That's why mimi naitwaga Mr. Code 133, mvuvi wa burudani. Kazi yangu kubwa ni kuvua burudani popote zilipo, afu then nazisogeza pembezoni hapo, unazitazama kwa uzuri kabisa na unasikiliza kwa uzuri, tunaelewana, si ndio?